Bwana, moja kati ya nyakati ambazo of course ni ngumu sana kwa msanii kutoka hapa Tanzania, basi ukaenda zikawa ni nyakati hizi, kutokana na kwamba amekuwa yupo na numbers kubwa sana ya fan base, lakini pia yupo na numbers kubwa sana ya haters ambao amekuwa hawahitaji kuweza kuona ile big move ambayo amekuwa akiipiga siku hadi siku. So ile move ambayo anakuwa anaifanya siku hadi siku ndiyo ambayo imekuwa ikimponza na kuweza kumsababishia pia kuongezeka kwa maadui wengi sana, kwa sababu of course hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mwenzie, especially basi huyo mtu basi anakukubali sana, lakini pia yuko na moyo wa kitofauti kwa asilimia kubwa sana, ila vinginevyo basi idadi kubwa ya watu wamekuwa hawahitaji kuweza kuona success ya mtu mwingine, na hii ipo kwa watu wote, lakini pia imeweza ku happen pia kwa celebrity mkubwa ambaye ameenda kufanya vizuri sana katika mziki wake ambao anaupigania, lakini pia yuko na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia YouTube, Instagram, TikTok, tunaona kuna Snapchat na platform zingine anazouzia mziki wake ikiwepo Amazon, Deezer, Spotify, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine tofauti. So huko kote amekuwa yuko na numbers ambazo ni nzuri na amekuwa yuko na idadi ya fan base kubwa sana. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika mitandao ya kijamii, watu wakihitaji kuweza kumfanyia tunaweza kusema kama ni defamation fulani hivi au kuweza kumchafua kwa namna moja nyingine, lakini yeye ndiye ambaye amekuwa akitengeneza mazingira ya kuhitaji kuweza kuescape katika vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwepo celebrity basi kuna content ambazo unaziandaa ili kuhakikisha kwamba unaendelea kuifanya page yako kuendelea kuwa active siku hadi siku. So wakati unaendelea kupambania kugenerate baadhi ya content kama hizo, basi ndo wakati ambao pia hata haters pia nao wanakuwa wanatafuta point of weakness, ili wakiipata hiyo point of weakness waweze kupita nayo na kuweza kukutengenezea mazingira ambayo huenda yakawa ni magumu sana kwako katika uwezo wa kufanya kazi zako haswa za muziki. So moja kati ya changamoto ambayo imeweza kumkuta celebrity huyo na si mwingine ambaye ni Zuchu ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuanza kufunguka mambo mazito sana, na kama tunavyojua kwamba Mange Kimambi kwa jina jingine anapenda kujiita dada wa taifa. So Mange Kimambi amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akisambaza habari kuhusiana na behind the scene nyingi sana za ma celebrity au maisha ambayo wanakuwa wanaishi ma celebrity wengi sana nyuma ya pazia, kwa sababu wao ni binadamu na kuna vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya nyuma ya pazia. So vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya nyuma ya pazia ndivyo ambapo Mange Kimambi amekuwa akivipata na kuweza kuvireveal katika public, kwa sababu wao pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vinakuwa serious, ambavyo hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukiviona kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo wamekuwa wakipost. Lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa sio serious, na hivyo wamekuwa mara nyingi hawawezi kuvipost katika mitandao yao ya kijamii, wakilinda na kuprotect ile brand yao ambayo wako nayo kwa namna moja nyingine. Lakini jambo ambalo linakuja kutokea ni kwamba Mange Kimambi amekuwa akizipata hizo za ndani na mwisho siku anazireveal. Of course mapokezi kwa fan base wa huyo mtu yanakuwaga of course ni mabaya kwa asilimia kubwa sana, na kujenga negativity fulani hivi katika mindset ya watu, na mwisho siku unajikuta artist anashindwa kuperform kazi yake katika 100%, na sometimes changamoto kama hizi ndizo ambazo zinamfanya pia aweze kushake katika game, na akishake katika game ndipo ambapo inakuwa ni opportunity kwa washindani wake kuweza kudrop out my hits, lakini pia na kuweza kutumia upepo huo kuweza kuingia katika soko kiundani zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au ni video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So Mange Kimambi bwana amekuwa akitease out vitu kama hivi mara kwa mara, na tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wengi sana wakiwa wanachukia hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya Mange Kimambi, na mwisho wa siku pia wamekuwa ni chanzo pia cha baadhi ya accounts ambazo amekuwa akizimiliki Mange Kimambi kuweza kuripotiwa au kuweza kufungwa kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku kuweza kupunguza ile kasi ya uzalishaji ambao anakuwa anaufanya Mange Kimambi, kwa sababu tumekuwa tukiona bwana kuna mambo mengi sana yamekuwa yakihappen So Mange Kimambi pindi ambapo anakuwa na tease out vitu kama hivi, kutokana na kwamba yuko na fan base kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakitrust na kupenda kile kitu anachokifanya, na ambacho hichi ndicho ambacho kinaingiza maokoto mengi sana. Kumbuka kwamba Mange Kimambi alishakimbia bwana Tanzania kutokana na kwamba kuona kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kuhitaji kuweza kumdhuru. So kutokana na news ambazo anazitoa zikatengeneza jealous na envy kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ili aweze kuescape hii kitu, inabidi akae nchi ambazo of course inakuwa ni ngumu sana kuweza kuingilia sera zao kama nchini Marekani. Hii kitu bwana kwa Zuchu imeweza kupokelewa katika namna ambayo imekuwa ni negative sana, na of course imeweza kumtengenezea attention ambayo imekuwa ni mbaya sana, kwa sababu hajawahi kukubaliana na kitu kama hichi, kwa sababu amekuwa akitengeneza brand yake kwa kipindi cha muda mrefu na kupigania sana, anahitaji aweze kufika katika level ambayo inakuwa ni kubwa sana. So pindi ambapo zinakuwa zina happen kiki kama hizi, huenda zinakuwa zinamtoa sana katika ile leli ambayo amekuwa akiipigania kwa kipindi cha muda mrefu, na mwisho wa siku anajikuta anashindwa kuperform kazi zake katika namna ambayo inakuwa ni positive sana, na jambo ambalo linakuja kutokea na kwamba anaingia katika trouble, ambayo hii trouble ndio ambayo inakuwa inaenda kumtengenezea mazingira magumu ya yeye katika ufanyaji wake wa kazi. That's why ameweza kutoa ujumbe mzito zaidi na kuweza kumfungukia mazima Mange Kimambi kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu kwake anaona amevipokea katika means ambayo inakuwa sio nzuri na vimekuwa vina negative impact ambayo of course imekuwa ni mbaya sana haswa kwake yeye, lakini pia na kwa maartist wengine ambao washa face kuingia katika dimbwi kama hili, kwa sababu inaenda kubadilisha mtazamo wa fan base wako ambavyo wanakuwa wanakuchukulia kwa namna moja nyingine. So hata ukidrop out kazi sometimes kunakuwa kuna userious ambao unakuwa unapungua kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana imeonekana kabisa kwamba kwa Zuchu imefikia level ya kuweza kumuumiza sana na kumkata ile steam ambayo ni kubwa sana, na lengo kubwa alichokifanya ameamua kufunguka mazito sana ili kumkata ngebe, naweza nikasema Mange Kimambi, lakini pia na haters wengine ambao walikuwa wanatafuta opportunity ya weza kumpinga yeye katika ufanyaji wake wa kazi, kwa sababu amekuwa akiwanyoosha sana katika kufanya kazi, na kila ngoma ambayo amekuwa akidrop out basi imekuwa ikifanya vizuri katika level fulani, na mwisho wa siku naye mwenyewe anahitaji kuweza kuwatengenezea mazingira ya kwamba yeye ni mnoma sana katika hii sekta ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.